Mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Jastus Silvester, ni laboratory scientist au mwanasayansi wa maabara za wanadamu. Leo nilikuwa napenda sana kuzungumzia au kukumbusha tu Watanzania na Afrika nzima na wale wote ambao tunatazama kipindi hichi ni kwamba ni lazima tuwe tunakumbushana kuhusiana na swala zima la afya ya binadamu au afya yako. Kivipi? Ni kwamba binadamu anaandamwa na matatizo mengi sana yanayosababishwa na wadudu, virusi, bakteria, wadudu mbalimbali na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa tu na vitu vingine. Magonjwa mengi ambayo yanawaandama binadamu, mengineyo tunasema kuna aina mbili za magonjwa, kwamba kuna symptomatic disease na asymptomatic disease, au magonjwa ambayo yanaonyesha dalili na kuna magonjwa ambayo hayaonyeshi dalili. So kwamba ni lazima tukumbushane. Magonjwa yanayoonyesha dalili ni kwamba unaweza ukapatwa na bakteria au virus, baada ya muda mfupi, aidha siku 5, siku 4, ushaonyesha dalili, kichwa kinauma, unajisikia unatapika, unajisikia nini. Na mwisho wa siku unaweza ukaenda hospitali ukapata matibabu mapema. Lakini kuna magonjwa ambayo tunasema ni asymptomatic disease, yenyewe hayaonyeshi dalili. Ni kwamba utakuwa unaugua lakini huonyeshi dalili yoyote. Unafanya kazi zako, unaishi vizuri, unatembea vizuri, unafanya mazoezi vizuri, unaishi maisha yako salama bila kichwa kuuma wala kupata shida yoyote ya kuonyesha kwamba wewe una ugonjwa. Hayo tunasema ni asymptomatic disease. Na unaweza ukaishi vile mpaka hata mwaka mzima au miaka miwili. Sasa finally mwisho wa siku ikija kuonyesha dalili ugonjwa kama huo, ni kwamba unakuwa umeshafika level ambayo ni ngumu sana mtu kumrudisha apone au awe katika hali yake ya kawaida. Na wengine unakuta hizo hizo asymptomatic disease ni either wengine anaweza kafa tu ghafla kwa sababu alikuwa na ugonjwa lakini haonyeshi dalili yoyote. Mwisho wa siku tu pap anakufa. Basi mnasema alikuwa mzima, alikuwa mbona tu jana alikuwa naye. Hivyo vitu vipo vingi sana, ni kwa sababu wana ugonjwa ambao hauonyeshi dalili yoyote. So siku ya leo nilikuwa napenda sana kuwakumbusha Watanzania na Afrika na wote ambao tunatazama hii channel kwamba tunatakiwa tutengeneze utamaduni wa kuwa na regular checkup, au wewe unafanya check up ya mara kwa mara. Unaweza kuwa unaenda hospitalini unajisikia vizuri, ila unaenda tu hospitalini bana, leo unataka kufanya check up. Unaweza kuwa unafanya kwa kila mwaka au kwa mwaka mara mbili au kwa mwaka mara tatu hata mara nne, ili tu kujua afya yako kama ni salama au sio salama, kwa sababu itakusaidia sana kugundua hata yale magonjwa ambayo unaweza kuwa una ugonjwa ambao ulikuwa hauonekani ukaugundua ukawa bado mapema na ukaudhibiti ikawa bado mapema, tofauti na ugonjwa ambao utakuwa ukaja kugundua kipindi ambacho tayari ishakuwa late. Watu wengi sana wanatembea na magonjwa ila bila wao kutambua wala bila wao kujua kwamba anaumwa au ana hivyo. So nilikuwa tunapenda kuwakumbusha Watanzania kwamba tupendelee kuenda hospitalini kucheki afya zetu kama zinaendelea, zinaendeleaje, sababu magonjwa ni mengi sana, mengi sana kiasi kwamba you can live with a disease. Na ni mbaya sana. Watu wengi sana wanakufa tu, na mtu alikuwepo jana, leo amekufa nyumbani, leo hivyo, au kaugua dakika mbili, dakika mbili amepelekwa hospitali, bado wamesema mara amekufa. Ni kwa sababu tu alikuwa na ugonjwa ambao hauonyeshi. Magonjwa mengi sana, hata kwa mfano ya kisukari, haya magonjwa ya moyo, lazima uende ujengee utaratibu wa kwenda hospitalini Fanya check up za mara kwa mara itasaidia sana, inasaidia sana kwa kupunguza vifo, kwa kupunguza magonjwa. Na bila kufanya hivyo itakuwa ni tutapoteza watu wengi sana, na unaweza ukaishi vizuri ukajua uko vizuri, kumbe hauko vizuri, unaumwa. Kwa leo nilikuwa napenda tu kuwasisitiza hilo Watanzania wenzangu, ndugu zangu, marafiki zangu, kaka zangu, baba zangu, tupendelee kutengeneza tu huo utaratibu wa kuwa na check up za mara kwa mara. Asanteni sana. Kwa leo nitaishia tu hapo. Pia napenda tu kuwakumbusha ni kwamba mnge kusubscribe kwenye channel yetu ili tuendelee kupeana information za mbalimbali za kuhusiana na afya zetu. Karibuni sana, asanteni sana.